Alikuwa kwa Mungu. Hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu.
Haya tunakwenda kuyanena ni maneno ambayo yameandikwa katika Biblia. Haleluya. Na yameandikwa ili kutufundisha, maana kila neno lenye pumzi ya Bwana linafaa kwa mafundisho, kwa kuonya, kwa kuadabisha, kwa kuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wako ambao wataelekezwa leo katika neno la Bwana, wako ambao neno la Bwana litawaonya, wengine wataadabishwa na neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine watajulishwa mambo ambayo lakini hawakuwa wanayajua kabla. Hiyo ni kazi ya neno, kuyatimiza mapenzi ya yeye aliyolituma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda wa takribani wiki mbili kama sikosei au tatu, tumekuwa tukijifunza ya kwamba ni jinsi gani mwanadamu alivyoumbwa na Mungu. Uumbaji wa mwanadamu ni uumbaji wa ajabu sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi wakitazama uumbaji wa wanadamu wanafikiri kwamba ni hivyo wanavyoviona nje, lakini viko ndani vitu ambavyo nafsi na roho na mwili pia. Lakini Wakristo wengi wamekuwa wameshindwa kuvipambanua hivi viwili, na ndio maana kwa nini tunafundisha hivi? Ni kwa sababu ya lile neno nasema, enendeni kwa roho na kamwe hamtatimiza tamaa za mwili. Haleluya. Maana mwili hushindana na roho na wala hatuwezi kuvifanya vile ambavyo tunavitaka. Na ndio maana ni vizuri ukajua uumbaji ili uweze ukajua nini kuenenda kwa roho. Na watu wengi wanafikiri kuenenda kwa roho inakuja ukishaokoka. Sio kweli. Kuenenda kwa roho ni kujifunza hata kufikia ule utimilifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana wengi wanaosali katika makanisa ambayo hawafundishi neno hawawezi kufikia kutembea katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Kutembea katika roho ni mafundisho kamili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Ni mafundisho kamili ambayo yanapaswa mimi na wewe kufundishana na kuelekezana. Bwana Yesu asifiwe, ili tuweze kufikia kile ambacho tumetamani kufikia. Ukisoma katika Wakorintho wa kwanza, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ile sura ya 3 ninasoma kuanzia ule mstari wa kwanza. Nasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wenye tabia za roho. Sikusema nanyi kama watu wenye tabia ya rohoni. Kumbe kuna tabia za rohoni na tabia za mwilini. Haleluya. Na anazungumza ya kwamba bali kama watu wenye tabia ya mwili, kama na watoto wachanga katika Kristo. Maana yake nini? Ukiwa mchanga katika Kristo, haleluya, utatembea kama vile una tabia za mwilini, lakini uko ndani ya Kristo. Lakini lengo ni nini? Unapaswa sasa kuendelea kujifunza ili kufikia ule utu uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kama hautafundishwa maneno ya Mungu uweze kufikia ule utu uzima, hautaweza kutembea katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Maana kutembea katika roho ni kama vile mtoto mchanga anapoanza kutembea. Wakati mwingine utajifunza kuanguka, lakini utatembea. Bwana Yesu asifiwe. Utashika viti, utashika ukuta, baadaye utaanza kutembea taratibu, baadaye utachanganya, baadaye utakimbia, baadaye sasa hatuna mashaka na wewe tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Anaendelea kusema, naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza, naam hata sasa hamkiwezi. Kwa maana hata sasa nyinyi ni watu wa tabia za mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda, fitina, je, si watu wa tabia mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Haleluya. Maneno haya ni maneno ya msingi sana kwa Wakristo.
Maana Mtume Paulo ambaye ndiye baba wa kanisa la Korinto anasema mwanzoni hakuwalisha chakula, maana walikuwa bado wachanga, aliwapa maziwa. Na mahali hapa nimekuwa nikisema mara kadhaa, hata wakati Mungu mwenyewe anawatoa wana wa Israeli kutoka Misri kuwapeleka Kanaani, aliwaambia ninawapeleka katika nchi pana, tena nchi yenye maziwa na asali. Hakuwaambia kuna majitu mtapaswa kupambana nayo, hapana. Aliwaambia nchi pana tena nzuri yenye maziwa na asali. Maneno haya ni maneno ya watoto wachanga. Hii Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na uhakika ya kwamba wataanza kutembea, Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alipowaambia maneno hayo akaanza kuwafundisha ili wapate kukua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana alifanya miujiza, mapigo 10 ndani ya nchi ya Misri, yote yalikuwa ni kuonyesha uweza na nguvu yake kama Mungu, ili hatimaye wafike hatua waseme huyu Mungu tuliye naye ni mkuu kuliko miungu ya Misri, tena na mamlaka zote za dunia. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye alifanya njia pasipokuwa na njia katika ile bahari ya Shamu. Hakufanya kama wana mazingaombwe. Bwana Yesu asifiwe. Alifanya akiwa ana nia ya kuwajenga watu watoke katika utoto mdogo, uchanga, wakue. Bwana Yesu asifiwe, ili waweze kumwamini Mungu, watembee kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata njiani amepigana vita, wamepigana wafalme wengi, Yeriko na ngome Yeriko, au kutumia chochote zaidi ya kuzunguka na kupiga baragumu na ngome ya Yeriko ikavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakufanya mazingaombwe ili kuwafurahisha, alikuwa anajenga hali zao za kiroho. Bwana Yesu asifiwe, ili wafike sehemu awaonyeshe sasa. Akafika mahali akawaambia, sasa watumeni wapelelezi 12, nendeni, maana kipindi cha kozi imeisha, kozi imekwishaisha. Yaani mtu aliyepitia kozi ile, Mungu alikuwa anajua kwamba huyu mtu sasa ni mtu mzima. Nendeni mkapeleleze nchi ile, muangalie. Haleluya. Musa akawapa vitu vya kuangalia, angalieni nchi ile ni njema au sio njema. Haleluya. Wanakaa wenyeji wa nchi ile, wanakaa kwenye maboma au ni watu mashujaa au ni vipi? Wakaenda wakapeleleza, wakaleta taarifa. Walipoleta taarifa, Biblia inatuonyesha kwamba katika wale waliopelekwa 12 ni wawili tu ndio waliokuwa watu wazima, ambao walisema bila shaka Mungu wetu aweza kutupigania. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine wakasema hamna, kwa maana watu wa nchi ile ni warefu sana, ni majitu, nasi tulijiona nafsi zetu kama mapanzi. Haleluya. Tayari wameshajishusha, wakasahau uweza na nguvu ya Mungu, wakasema hatuwezi sisi kupigana nao. Wakashangaa kwa sababu Mungu ndiye aliyewapigania toka Misri, hawakupigana wao. Hata wakati wanatoka Misri, Mungu ndiye aliyepigana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuweka imani yao na tegemeo lao kwa Mungu, walisimea wao kama wao. Haleluya. Ndipo wakaanza kulalamika, wakapiga kelele, wakalia sana, wakasema Musa, umetuleta huku tulitufe. Wakapiga mpaka kula ili waweze kumchagua kiongozi atakayewarudisha Misri. Huo ni uchanga, kwamba japo umekaa katika kipindi kirefu, ulikuwepo muda mrefu, lakini waliofaulu ni watu wawili katika wale 12 na wale wana wa Israeli wote wawili tu. Ndicho ambacho nataka nizungumze na wewe siku ya leo. Ni kitu cha hatari sana ya kwamba watu wengi hawajui ya kwamba kuna viwango ambavyo Mungu alitegemea leo unatembea kama mtu mzima, lakini bado unahangaishwa na tabia za namna ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana msingi wa neno hili katika nafsi na roho na mwili ni vizuri ukapata kujua vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema maneno haya, maneno ambayo Bwana anazungumza ni kwamba Yoshua na Kalebu ndio pekee pamoja na Musa ndio pekee walioonekana wameiva.
Wanamwamini Mungu kwa asilimia zote 100. Unajua ipo tofauti ya imani na tumaini. Imani ni jambo la kiroho, tena ni tunda la Roho. Haleluya. Tumaini ni jambo la mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukimsikia mtu anasema ninatumaini kupata kama milioni 20, ina maana yeye kuna mambo ambayo ameyafanya, anajua kabisa nimefanya 1, 2, 3 na cheki imeshasainiwa, imebaki kumachua, tarehe fulani itatoka, nategemea, natumaini, nategemea kupata milioni 20, kwamba ameona kwa macho na amethibitisha kwamba bado muda kidogo apate hiyo milioni 20. Hilo ni tumaini au ni tegemeo? Hilo sio tunda la rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini imani, unasema nataka nitapata milioni 20. Hakuna mazingira yoyote, ukiangalia mbele, ukiangalia nyuma, kushoto, kulia, yani hakuna mazingira yote yanaonyesha utapata milioni 20, lakini unasema nitapata katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hujaona, hujasikia, hujagusa, lakini milioni 20 itakuja. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo imani. Kwa hiyo katika maisha tunaoishi yapo matendo ya imani na yapo matendo ya tumaini, kwamba tunatumaini, tunategemea. Bwana Yesu asifiwe. Na mara ya mwisho nilikwambia uko upendo. Upendo unaweza ukawa kiroho au wa kimwili. Upendo wa kiroho ni upendo ambao una masharti. Haleluya. Ni upendo ambao upendo huvumilia, hauhesabu mabaya, upendo hauhusudu. Haleluya. Haubadiliki katika hali zozote, hata uje unabii. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anasema ninampenda. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mpendaye. Huo ndio upendo tunda la Roho. Lakini upendo wa tunda la mwili nilikwambia ni upendo ambao unaangalia mazingira. Yule kaka ana pochi, nitampenda. Haleluya. Kwa hiyo anampenda kaka fulani au anampenda dada fulani kwa sababu ya vitu ambavyo ameviona katika mwili vipo na yeye anavihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huo ndio upendo. Nikakwambia habari ya furaha. Iko furaha ya rohoni na iko furaha ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Furaha ya mwilini ni ile ambayo umeona, yaani ukimkuta mtoto anaimba pambio, basi ameona mama anapika pilau, anafurahi siku hiyo, anasema leo nimesikia harufu ya pilau huko, leo msosi wa nguvu, najua hapa lazima kutakuwa na 2, 3, 4, 5. Bwana Yesu asifiwe. Anafurahi, yaani mtu anafurahi kwa sababu mazingira yanayomzunguka yanampa furaha. Anaona pale kuna nyumba, pale kuna gari, nina mshahara mzuri, nina kazi nzuri, anaona sasa nimefurahi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini furaha ambayo ni tunda la Roho ni furaha ambayo kuwe na pilau kusiwe na pilau, kuwe na ugali kusiwe na ugali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niwe nimefanikiwa nisiwe nimefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina furaha moyoni. Haleluya. Yaani ninajisikia furaha, ninajisikia kuridhika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo tena Bwana ametupa nafasi ya kuendelea kuyatafakari maneno kadha wa kadha yanayohusu kuenenda katika Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kuenenda katika Roho ni mafundisho ambayo Mkristo anatakiwa afundishwe. Na kanisa la leo limekosa kitu kikubwa sana, ni kwa sababu hatufundishi neno la kweli la Mungu litakawafanya wale wachanga waweze kukua na wale ambao wanafikia umri wa utu uzima waweze kufikia umri huo. Wakristo wengi wameokoka leo, muda mwingi umepita, lakini bado wako vile vile, na ndio maana ni rahisi sana kukutana na umbea ndani ya ulokole, wambea, wasengenyaji, wazushi, waongo, wazinzi, watu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bado wako kwenye kanisa. Kwa sababu gani? Kanisa haliwafundishi watu kuenenda katika Roho. Na mara ya mwisho nilikwambia mwili na nafsi ni mtu na best friend wake, hawaachanani. Bwana Yesu asifiwe. Ili waachane, unajua ili waachane mwili na roho ni lazima, yaani ukitaka mtu Na best friend wake, lazima awepo mtu wa kuwafarakanisha, na mtu pekee anaweza kuwafarakanisha katikati nafsi na roho, nafsi na mwili, ili wasienende pamoja ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Roho anaweza kuwatenganisha, na ndio maana anasema roho na mwili, hivi vitu vimepambana wakati wote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimetamani ufungue Biblia yako katika Mwanzo 1, Mwanzo 3 samahani, mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliofanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamaniwa kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maneno haya ndiyo maneno yaliyojenga anguko la mwanadamu, na anguko la mwanadamu lilikuja baada ya mwanadamu kupewa amri na kupewa maagizo ni jinsi gani ya kuishi kwenye bustani ya Edeni. Alikuwa nayo, lakini ninachotamani nizungumze na wewe katika siku ya leo, wapo Wakristo wengi wanaijua Biblia, wanayajua maandiko, lakini nataka nikwambie, unaweza ukajua maandiko, unaweza hata ukifika sehemu ukayazungumza hayo maandiko, kama huwezi kuyaishi hayana maana. Mwanamke huyu alikuwa anayajua maagizo ya Mungu ambayo leo tunasema ni maandiko. Maana anasema mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika utakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Haleluya. Mwanamke alipoona hivyo, ile neno lilipoingia ndani yake, ule uongo ulipoingia ndani yake, haleluya, mti ule ule ambao kila siku anauona, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, ukaanza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba miti mingine ilikuwa sio kutamaniwa, lakini kutokana na maelezo haya yaliyotolewa, Bwana Yesu asifiwe, yalimfanya akautamani ule mti, akauona. Biblia inazungumza katika ile mstari wa 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamaniwa kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Mara mwisho nimezungumza na tulizungumza habari ya nafsi, mwili na roho.
Ya kwamba anapoona chakula, chakula kama matunda yanafaa kwa chakula, sio tunda, chakula sio tendo la roho. Haleluya. Ni tabia ambazo mwili unao. Mwili ndio unahitaji chakula, nafsi haihitaji chakula. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nafsi haihitaji chakula ili kuishi. Na ndio maana Yesu alipojaribiwa na shetani ya kwamba geuza mawe haya yawe mkate, akasema mtu ataishi kwa mkate tu, ila katika kila neno litokalo kwa Bwana. Alikuwa anaelewa kwamba mtu sio mwili tu, lakini mtu ni ile nafsi. Mwili kama nilivyokuambia mwanzoni, mwili unausaidia nafsi kutimiza mapenzi au majukumu yake. Maana mwili ndio unaosaidia kushika, kumiliki. Haleluya. Lakini nafsi haiwezi. Nafsi haiwezi kushika chombo kama hichi. Nafsi haiwezi kuendesha gari. Nafsi haiwezi kupika ugali. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi haiwezi kula. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwili ndio unahitaji kula. Kwa hiyo alipoona wafaa kwa chakula, ina maana ilikuwa ni tamaa ya mwili, tayari mwili umewaka. Tena akaona wapendeza macho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Macho, macho, haleluya, haleluya. Macho ni moja kati ya milango mitano ambayo mwili unategemea. Tulisema mara mwisho, macho, pua, masikio, ulimi au kinywa, pamoja na kugusa. Hii ni milango mitano inayosababisha mwili uweze kutegemea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chochote unachokiangalia, haleluya, ukakipenda kwa macho, hiyo sio ya roho. Roho haihitaji kuona ndiyo ikapata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kupenda. Roho inahitaji imani. Imani ndiyo muunganiko uliopo kati ya roho na kile ambacho unakipenda. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu anasema ukiamini katika roho na kukiri katika kinywa, basi umeshapata wokovu. Yaani hatuhitaji kuwa na macho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitendo tu cha kuamini, moyo wako ukaamini, haleluya, na kinywa chako kikakiri. Kwa hiyo ipo nguvu katika kuamini na ipo nguvu katika, Bwana Yesu asifiwe, haleluya, kukiri. Kwa hiyo tunachokiona hapa ni macho, lakini mti wa kutamaniwa kwa maarifa, tukaona ya kwamba kutamani kwa Kiingereza tulisema ni desire au strong feeling. Feeling tulisema ya kwamba ni hisia. Hisia zipo kwenye nafsi. Haleluya. Kwa hiyo nafsi na mwili vilishirikiana vikafanya anguko, lakini anguko hili lilisababisha mambo mengi ambayo mimi na wewe tunapaswa kuyajua ili tujue ni kwa jinsi gani Yesu Kristo alikuja kutukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla sijaendelea sana, ninaomba nisome Wakorintho wa pili ile sura ya 10 mstari wa 5 hata mstari wa 6. Anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo, tena tukiwa tayari kubatiliza maasi yote, kutii kwenu kutakapotimia. Kwa nini nimesoma maneno haya? Nimesoma maneno haya ili ujue ya kwamba tukiangusha kila mawazo na kila kitu kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu. Elimu ya Mungu ni elimu ya Roho. Bwana Yesu asifiwe. Elimu ya duniani ni elimu ya mwilini. Na ndio maana leo ukiwakuta wanasayansi waliobobea wamewekeza katika utafiti, anakwambia haujafanya utafiti, hauna haki ya kusema. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima wakusanye, wafanye tafiti, Ambao wanasema analysis, wanapata data, wanajua kwamba okay, tatizo hili linasababishwa na hili. Yaani wenyewe hawawezi kusema katika roho, ni lazima wahakiki kabisa katika macho ya damu na nyama. Haleluya! Hiyo ni elimu inayoletwa na mwili. Hii elimu ya mwilini inapingana na elimu ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo daktari aliyesoma elimu ya mwili, ukienda kumwambia ya kwamba ugonjwa huo unasababishwa na mapepo, hawezi kukuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu hawezi kukuelewa. Hizi elimu mbili zinapambana, zinapingana. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo ni adui mkubwa katika maisha ya mwanadamu hasa Mkristo ni elimu. Na ndio maana mahali pengine wanasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye kuna siku alinipa taarifa fulani. Sitaki kuisema ile taarifa kwa sababu ile taarifa mimi ilinisumbua. Haleluya. Ilinisumbua sana kwa sababu yale mazungumzo aliyonipa, na tulikuwa tunazungumza habari, alikuwa anajua mimi ni mtu ambaye napenda Yesu na natamani kumtumikia Bwana, lakini wakati huo niko chuo. Akanipa habari za Yesu. Zile habari alizonipa za Yesu zilinisumbua kwa miaka miwili. Kila likiinuka lile wazo lilotokana na lile neno aliloniambia, nilikuwa ninakemea, nilikuwa ninavunja. Kwa maana hapa zimeingia elimu mbili, Bwana Yesu asifiwe, ambazo zinapingana. Hizi elimu mbili zinapopingana, Biblia inasema lazima tuangushe fikra na mawazo na zile elimu zinazoenda kinyume na elimu ya Mungu, ili zote zipate kumtii Kristo. Ninachotamani nikwambie ni kwamba maneno ya Mungu ni roho. Yohana 6 mstari wa 63 anasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya ninayowaambia ni roho tena uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya ninayowaambia ni roho tena uzima. Neno lolote la Mungu ni roho, nalo lina nafasi katika eneo la roho yako. Neno la Mungu halikai kwenye nafsi. Neno la Mungu halikai kwenye mwili. Neno la Mungu linakaa kwenye roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninachozungumza hizo na maana kwamba elimu zozote zinazofundishwa za mwilini zinakaa kwenye nafsi, ambao nafsi na mwili ni marafiki, ma best friend. Wao wanaungana kupingana na roho. Kwa hiyo zipo elimu za rohoni na zipo elimu za mwilini. Hizi elimu za mwilini zinapingana na elimu ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana mama huyu ambaye ndiye mama wa wanadamu wote duniani, Hawa, amefika hatua ameshindwa kujua ya kwamba ipo elimu ya Mungu iliyopo rohoni na ipo elimu ya nyoka iliyopo kwenye nafsi. Sasa zimeanza kupambana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini wakati zinapambana ni kwa sababu yeye amepewa maelezo mengi. Haleluya. Na huyo nyoka, maelezo ambayo aliapa ruhusa yakaingia, lakini kwa sababu Hawa alikuwa bado ni mchanga kiroho, alianguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma Wagalatia 5 ule mstari wa 16 na 18 anasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili utamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, wala hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Na hapa ndipo kwenye tatizo kubwa kwa Wakristo wengi.
Wanaposema ya kwamba sisi hatuko chini tena ya sheria. Watu wengi wanashindwa kuielewa Biblia. Inaposema hauko chini ya sheria, ni kwamba wewe unaongozwa katika roho. Ukirudi katika mwili, wewe upo chini ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninazungumza na mtu hapa, maana iko ni mchanganyiko. Na siku moja sijui Roho Mtakatifu alinipitisha kwenye mafundisho ya mtumishi fulani, niliogopa jinsi anavyofundisha. Alifika sehemu, sijui kama kuna mtu mmoja amewahi kusikia mafundisho ili apate kuhubiri pamoja naye. Mtumishi huyo mtumishi anasema hata sasa, hata uzinzi sio dhambi, sisi hatuko chini ya sheria. Nani amekusikia mtumishi huyo? Umekusikia? Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuhukumiwi kwa sababu sisi hatuko chini ya sheria tena. Hakuna sheria. Akasema ni sawasawa, akatoa mfano mmoja, akasema ni sawasawa na mtu anakwenda kumshtaki Rais Samia Suluhu. Wewe unajua kabisa iko sheria ambayo hairuhusu ya kwamba rais ashtakiwe. Sasa unamshtaki rais, unategemea kupata kitu gani? Anazungumza, hiyo ni hekima ya binadamu. Kwa hiyo hata sisi anasema Wakristo tunapoenenda na kutenda dhambi, hata uwe na wake watatu, hata uwe na wake wanne, hakuna mtu atakushitaki, kwa maana wewe haupo tena chini ya sheria. Mafundisho haya ni mafundisho ya kishetani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza na kwa nini watu wanafika sehemu wanaongopewa? Ni kwa sababu hawajui nini maana ya kuenenda kwa roho na nini maana ya kuenenda kwa mwili. Biblia inasema ukienenda kwa roho hauko chini ya sheria, maana katika roho ndipo alipo Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kristo ni roho na Mungu ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukienenda katika roho hauko tena chini ya sheria, maana torati na sheria zake hazitakuhukumu. Lakini usipoenenda katika roho, wewe upo chini ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Utahukumiwa sawasawa na sheria, maana haukutaka kuenenda katika roho. Sasa haya ni mafundisho ambayo tutaendelea kuyafunza, lakini nachotaka nikwambie ya kwamba elimu ya rohoni inapingana na elimu ya mwili. Haleluya. Sasa hebu jaribu kujua ya kwamba wewe, ndio maana Yesu anasema maneno yangu na yakae kwa wingi ndani yenu, kwa sababu anajua neno li jepesi kutambua mawazo ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mmoja niliwahi kukuambia neno moja, nilipokuwa bado sijanunua gari kabisa na wala sina ndoto za kununua gari, niliwahi kufanya kazi sehemu moja, na nilipokuwa nikifanya kazi huko wakanipa gari na dereva. Dereva yule akanieleza kwamba unajua gari inaongea. Hiyo ilikuwa ni story kidogo ngeni kwa gari inaongea. Gari inaongea kwa sababu ukisikia tu gari linatoa mlio usio wa kawaida, ujue limekwambia kuna shida. Aha. Nikaanza kumuelewa, okay. Ukisikia mlio wote usio wa kawaida unatolewa kwenye gari, basi ujue gari linazungumza kwamba kuna shida, lipeleke kwa fundi gereji aliangalie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lile neno likakaa ndani yangu, lakini lilikaa kwenye nafsi. Lakini miaka ikapita, Bwana akanipa baraka, nikanunua gari. Niliponunua gari, ninaendesha gari, siku moja nikasikia mlio wa tofauti, nikakumbuka maneno aliyeniambia yule dereva kwamba gari linaongea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haraka sana nikajua hapa kuna kitu cha kufanya, kwenda kwa fundi. Nikampelekea fundi, nikamwambia gari langu linasikia linatoa mlio fulani. Fundi naye akajua, aha, kama mlio fulani unatoka basi kuna shida sehemu fulani. Ikamrahisisha, akaenda sehemu fulani akatoa ile tatizo. Nikawasha gari nikaendea, nikaona limerudi kwenye mlio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndivyo ilivyo kwa Wakristo wale ambao wanataka kuenenda katika Roho.
Ni lazima maneno ya Kristo yakae kwa wingi ndani yako, ili mwili na nafsi zinapotaka kuleta mawazo yanayoenda, lile neno likwambie hii sio sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa niambie, ni Mkristo asiye na neno ataendenaje katika roho? Kwa sababu wako Wakristo wengi wanafikiri ya kwamba ukiwa na Roho Mtakatifu ndiyo basi imetosha, wewe unaenenda katika roho. Hapana, hauwezi kuenenda katika roho kwa sababu unaye Roho Mtakatifu. Unaenenda katika roho kwa sababu unalo neno linalokutia nguvu. Roho Mtakatifu anatia nguvu ili nafsi na mwili viwe chini. Haleluya. Yeye ndio anaitia nafsi yako na mwili wako chini. Haleluya. Ili vikubali kutii Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu ambacho kinaonekana mahali hapa, mwanamke huyu ambaye anaitwa Hawa aliendelea kutafakari, lile neno likapata nguvu nafsini mwake. Lilipopata nguvu ndani ya nafsi yake na wala hakuwa na nguvu ndani ya roho yake, kilichotokea ni kwamba lile neno likaanza kumvuta. Haleluya. Maana mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, desire, strong feeling. Akaona huu mti hatujawahi kula, na tayari tumeambiwa huyo Mungu amekwambia hamtakufa. Maana Mungu anajua kwamba siku mtakayokula matunda haya wa mti mtafunguliwa macho, tena mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Akasema kumbe mti hauna shida huu. Mti huu akaona unamvuta sasa kwa ajili ya kula, tena unafaa kwa ajili ya mwanzo. Alikuwa anaenenda sawa sawa na neno, ndio maana wakugusa mti ule, na ndio maana alikuwa yuko strong kumwambia kwamba mti huu wa katikati tumeambiwa tusiguse. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Maana tukija kugusa tutakufa. Lakini leo anapopewa neno lingine, maana hakuwa na uzoefu wa kujua ya kwamba hizi elimu mbili zinapingana. Kwa hiyo yeye alipovutwa akasema, okay, unafaa kwa chakula, tena unapendeza macho, tena unavutia kwa ile maarifa ya kwamba nitajua mema na mabaya, nitamjua Mungu. Akala lile tunda akampa mume wake, ndipo anguko likatokea. Leo tunao Wakristo wengi sana wanalijua neno, haleluya, na wengine wanasoma Biblia, lakini nataka nikwambie kwamba wengi wameshindwa kupambanua ya kwamba ziko elimu za duniani zinapambana na elimu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ukienenda katika neno la Mungu, umeenenda katika roho. Ukienda kinyume na neno la Mungu, umeenenda katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na ukienenda katika mwili, upo chini ya torati, na maana umejiweka chini ya sheria. Lakini ukienenda katika roho, hakuna sheria yoyote, maana umejiweka chini ya neema ambayo ni Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Biblia inazungumza katika Warumi 8 mstari wa 13, kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa roho mtaishi. Na watu wengi wanapofikiri ya kwamba kuyafisha matendo ya mwili, hatuzungumzi habari ya Roho Mtakatifu hapa. Haleluya. Hapa tunazungumza Roho yule ambaye ni sehemu ya uumbaji ndani ya maisha yako, nafsi, mwili na roho. Na hata tunaposema matunda ya Roho, haleluya, yale matunda ya Roho ni matunda ya roho yako wewe, sio Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Yale ni matunda ya kwako wewe, yanatoka katika roho yako, ambayo ndani ya roho yako yana roho, yuko Roho Mtakatifu ambaye anaitiisha nafsi na mwili. Ndio maana anasema tukiafisha matendo ya mwili, haleluya, kwa ili upate kuenenda katika roho ni lazima ujifunze kuyafisha matendo ya mwili kwa roho.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani uweze kuyasimamisha au uweze kuyatawala matendo ya mwili. Unasikia hamu ya kwenda kufanya umbea, unasema wewe mwili unayetamani kwenda kufanya umbea, umbea ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Unayafisha matendo ya mwili. Unatamani kwenda kuiba, unaambia wewe mwili unataka kuiba na nafsi. Haleluya, kwamba wizi ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unatamani kufanya kisasi kwa yule aliyekufanyia mabaya, unaambia. Sasa hivi ni vitu vinavyotokea ndani ya roho, ndani kwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huku nje vinadhihirika tu kwamba nimesumbuliwa na mawazo, nilikuwa natamani nirudishie mtu mmoja kisasi kwa mambo aliyonifanyia, lakini baadaye ndani ya moyo wangu nimesema sio vyema kufanya kisasi. Yaani hapo tayari umeshatembea katika roho kile kitendo. Bwana Yesu asifiwe. Unajisikia ndani ya moyo kwa jinsi alivyonitendea mtu huyu, yaya matendo sitamsamehe. Lakini ndani ya moyo wako unaambiwa samehe 7 mara 70. Unabishana, nafsi inasema hapana, inauma sana, nitamsameaje? Nafsi inakataa, roho inasema samehe 7 mara 70, hautaona ufalme wa mbinguni. Kutosamehe ni machukizo mbele za Bwana. Nafsi inaanza kutii yale ambayo roho inazungumza. Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba hutaenda mbinguni na wewe hutasamehewa dhambi zako. Hayo yote utayapata wapi kama ulijui neno? Ni lazima uyajue neno, ni lazima ufundishwe neno, lazima ufundishwe, yawe ni sehemu ya akiba yako iliyoko rohoni, ili wazo lolote baya linapoibuka, tamaa yote mbaya, roho inapozungumza na nafsi inazungumza. Lakini mimi nilipoangalia ndani ya huyu Hawa, niliona ya kwamba roho yake ilikuwa kimya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nafsi ina baada ya maneno yale, nafsi ikayangalia yale matunda, ikaona ni mema, yanafaa kwa chakula, yapendeza kwa macho, tena yafaa kwa maarifa ya ile elimu ya maarifa ya mema na mabaya. Nafsi ikaanza kuzungumza na mwili ukaendelea kumvuta, akavutwa katika dhambi. Lakini sijaona neno ambayo roho inazungumza. Roho lazima izungumze, ni machukizo mbele za Bwana, ni dhambi, unamkosea Mungu wako, hautakwenda mbinguni, utaenda jehanamu. Na roho nayo inapaswa izungumze maneno hayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili ndani wale wanaposhindana, ukisaidiwa na Roho Mtakatifu ndipo unashinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kutembea kwa Roho ni fundisho ambalo mtu anapaswa kufundishwa, haiji moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ujifunze. Nataka nitoe mfano mmoja ambao Roho Mtakatifu ananipa nikupe wewe, ya kwamba unapomuona eagle au anaita tai, tai amezaliwa ndani ya mwili wake, ndani, yani ndani yake tayari ana uwezo wa kuruka juu sana. Haleluya. Ana uwezo wa kuona vitu chini sana mpaka kwenye maji, na ana uwezo, ana nguvu kubwa. Mtu mmoja aliniambia kitu kisa. Haleluya. Mtu mmoja aliniambia kisa fulani ya kwamba ilitokea wakati fulani mtu mmoja aliyekuwa akienda kuwinda porini akayakuta mayai ya tai, akayachukua mayai yale ya tai akayaweka kwenye kuku wake aliyekuwa akiyatamia. Bwana Yesu asifiwe. Akayaweka pale. Yalipokaa pale, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba maiki. Alipokaa pale ndipo ikafika wakati ambao mayai yale yakatotoleka. Yalianza kutotoleka yale ya kuku, ikatoka vifaranga. Baada ya vifaranga kutoka, mama akaendelea kuwatamia yale mayai kwa sababu anajua bado moja. Na baadaye na yule tai naye akatoka. Alipofungua macho akaona, hao ndio jamaa zangu, hao ndio ndugu zangu. Kwa hiyo na yeye ni tai, lakini akaishi kama kuku.
Haleluya. Akaendelea kuishi. Ule uwezo wake ulio ndani yake akufundishwa jinsi ya kuutumia. Aliendelea kwa sababu kuku hawezi kukufundisha wewe zaidi ya uwezo ulionao. Akamfundisha kula kwake ni kutafuta tafuta chakula na kula, lakini sio asili ya tai. Tai hujiwandia yeye, hula samaki. Haleluya. Tena tai huwinda mpaka wanyama wadogo wadogo kama sungura, vicheche na wengine, lakini kwa sababu amekuwa ndani ya jamii ya kuku, ameendelea kujifunza kudonoa donoa vinani, naye akiona kuku anaruka, anaona anaruka hapa mpaka pale, basi naye anaruka hapa mpaka pale. Lakini ndani yake upo uwezo ambao amekosa mtu wa kumfundisha. Haleluya, ili aweze kuutumia ule uwezo ulio ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini tai aliyetotolewa na mama tai, akalelewa na mama tai, japo anao uwezo tayari ndani yake, ilikuwa inatosha kwamba tayari unao uwezo, basi tembea kwa uwezo wako. No, lakini tai akimwona mtoto wake huwa anamfundisha, anamchukua, anaruka naye juu kabisa. Akifika kule juu anamwachia kile kitoto kule hewani, kitapiga mabawa, kitafanya nini, kitafanya nini, kitahangaika, lakini ndio mafunzo anayokuja kufundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mafundisho anayofundishwa ni mafundisho yanayomjenga yeye kutembea kama tai, wala hayamjengi yeye kutembea kama kuku. Tatizo la Wakristo wengi tulionao leo, wanafundishwa kutembea katika mwili zaidi kuliko kutembea katika roho. Kwa hiyo hali ya kimwili imetawala hali ya kiroho, hawawezi kutembea katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini uwezo tuliopewa ndani yetu ni uwezo wa kutembea katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunazidiwa hata na wale wanaojifunza mambo ya ushirikina, maana wale wanaweza kutembea. Biblia inazungumza Mungu ni roho, na wale wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kuna watu wengi leo hawawezi kufika maombi yao kumwabudu Mungu kwa sababu hata kuabudu kwao wanaabudu katika mwili. Kuanzia darasa la kwanza alipokuwa mdogo, mama amemfundisha kutembea katika mwili, amefundishwa, akiona kile anaepuka, akiona hiki anategemea milango yake ya fahamu kumstawala, kumsaidia. Haleluya. Baadaye anaenda shule, anafundishwa elimu ya mwilini ambayo inazidi kupingana, tena inazidi kumjenga wakati elimu ile ya rohoni haipo. Anafika miaka 20, 30, anampokea Yesu. Mtu huyu unaanza kumwambia sasa tembea katika roho. Amefundishwa, amekuwa, ameishi miaka 20, 30 akitembea na kutawaliwa katika mwili. Unataka kumgeuza aanze kutembea katika roho ndani ya dakika moja, siku moja, ni lazima ukae muda mrefu. Lakini kama ukienda kwenye makanisa yasiyokufundisha wewe kutembea katika roho, ukakaa huko ukafundishwa, utatembea kama kuku, kwa sababu hujafundishwa kwamba una uwezo wa kuruka kama tai, una uwezo wa kuwinda kama tai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana Mtume Paulo anawaambia katika Wakorintho ya kwamba sikuweza kuwalisha chakula kigumu kwa sababu mlikuwa bado wachanga, mlikuwa mkiwezi, mlikuwa mnahitaji maziwa. Ina maana yako mafundisho yanayoanza kukufundisha wewe kutoka kutembea katika roho. Biblia inasema japo tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita katika mwili. Sasa hebu niambie, Mkristo yeye amefundishwa toka utotoni kutembea katika mwili, kusema katika mwili. Leo anaanza kufanya vita. Anafanyaje vita vya rohoni? Umweleze kwamba katika roho silaha zako zina nguvu katika roho hata kuangusha ngome. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza asikuelewe, Bwana Yesu asifiwe, lakini unaanza naye taratibu, unamfundisha. Na ndio maana tunasema kwamba mafundisho na kanisa la leo aliwafundishi Wakristo kutembea katika roho, linawafundisha Wakristo kutembea katika mwili, kama yule kuku aliyeishi na yule eagle.
Tai. Hakumfundisha kutembea kama tai, alimfundisha kutembea katika mwili, kwa sababu wanaofundisha miujiza, wanaofundisha mafanikio, wanaofundisha masuala ya motivation, haleluya, wanaofundisha masuala ya comedian hawawezi kukufundisha wewe kutembea katika roho. Hauwezi kufikia kimo cha ujuzi ambao unatakiwa kufikia katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana leo tuna kanisa kubwa la Wakristo. Makanisa yameongezeka, lakini Wakristo bado wana tabia zile zile za mwilini, wakifikiri ya kwamba ukishaokoka ukampokea Yesu Kristo basi unaanza kutembea katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Lazima upite kwenye mafundisho. Mtume Paulo anasema, niliwaacha mlikuwa bado na tabia za mwilini, na sasa sizungumzi nanyi kama ni watu wenye tabia za roho bali za mwilini, maana toka wakati ule mpaka leo bado mpo na matabia hayo hayo, kwa sababu hawakuwa na mwalimu wa kuwafundisha ili watoke. Anguko la bustani ya Edeni ni pamoja na uchanga wasioweza kutembea katika roho. Na ndio maana Biblia inazungumza ya kwamba aongozwaye na Roho ndiye mwana wa Mungu. Yaani hauwezi kuwa mwana wa Mungu ukiongozwa na mwili. Wale wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Kama maisha yako hayaongozwi na Roho, wewe bado haujawa mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu anaongozwa na Roho. Kila anachokifanya, kila anachokitenda, anasikiliza Roho wa Mungu anazungumzaje, na roho yangu ina mawasiliano gani na huyo Roho. Bwana Yesu. Na ndio maana Biblia inasema tusipokuwa na Roho pia hatuwezi kuwa na mwana wa Mungu. Roho Mtakatifu anafanya makao ndani ya Roho. Roho Mtakatifu hakai kwenye nafsi. Roho Mtakatifu angekaa kwenye nafsi, tusingepata shida ya kutawala mwili. Roho Mtakatifu anakaa kwenye roho ya mwanadamu. Roho ya mwanadamu, nilikwambia roho ni asili au ni uungu ulio ndani ya mwanadamu. Mwanadamu ameumbwa nafsi, haleluya, ameumbwa roho, ameumbwa na mwili. Nafsi ndiyo mwanadamu halisi, haleluya, yaani ndiyo wewe. Lakini roho ni mwanadamu, ni sehemu ya mwanadamu yenye asili ya uungu ambayo ndiyo ina mawasiliano na ndiyo inayo amri na ndiyo ina nguvu katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu anayeitwa nafsi, yeye ana nguvu pamoja na mwili kutawala. Kwa hiyo ili uenende katika roho, ni lazima roho yako iweze kutawala, kuyafisha matendo yote ya mwili. Ukishindwa kuyafisha matendo ya mwili, haleluya, na kutembea katika roho, wewe si mwana wa Mungu tena. Wewe, haleluya, upo chini ya sheria. Watu wanasema tupo chini ya Torati, nakwambia upo chini ya Torati. Bwana Yesu asifiwe. Na sheria itakuhukumu. Ukitaka kutoka kutembea katika roho, kutembea katika mwili, ni lazima ujifunze sasa neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako na ujifunze kutembea katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho, na ndio maana leo Wakristo wengi hawaoni umuhimu wa kufunza. Ukiita Bible study wanaokuja ni wachache, kwa sababu watu wengi hawajui ujuzi wa kutembea katika roho unatokana na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asilimia kubwa leo walio ukiwauliza kwa nini wanazini, walijifunza sehemu kuzini. Kwa nini anaiba? Alijifunza sehemu akapata ujuzi wa kuiba. Kuiba nako kuna taaluma, huwezi kuiba pasipo utakamatwa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini umbea? Aliona umbea sehemu jinsi unavyologa, akajifunza naye umbea, na shetani akauogesha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndani roho, na sisi hivyo hivyo, ili tuweze kutembea katika roho, tuyafishe matendo ya mwili, ni lazima tujifunze. Wapi utajifunza maneno ya Mungu? Ni kanisani kwa watumishi wa Mungu, lakini ndani yetu akiwepo Roho anayetusaidia.
Mapepo yanaweza yakamtia nguvu mzinzi, mwizi, mbea, msengenyaji kutimiza mapenzi ya shetani katika matendo ya mwili. Lakini na sisi Roho Mtakatifu anatusaidia kuyatimiza matendo ya Roho ili tutembee kwa Roho. Na ndio maana Yesu anasema nitawaletea msaidizi, kwamba yuko msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana baada ya anguko la mwanadamu, Biblia inaonyesha kwamba mwanadamu yule ambaye alikuwa ameumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, haleluya, baada ya anguko hakuwa tena mfano wa Mungu. Nataka usikilize na mimi ili uende vizuri. Haleluya. Baada ya anguko mwanadamu alikuwa na sura ya Mungu, lakini hakufanana na Mungu. Kwa nini hakufanana na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu baada ya anguko Mungu alimuumba anafanana na yeye, kwa sababu Mungu alimbariki. Lakini baada ya anguko mwanadamu alipata laana. Mungu ana laana. Nilikwambia mara ya mwisho, baraka na laana zinakaa kwenye nafsi. Kwa hiyo mwanadamu alikuwa na laana. Baada ya anguko la bustani ya Edeni, mwanadamu alikuwa anakufa. Mungu afi, mwanadamu hakuumba afe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanadamu baada ya anguko, ile asili ya kufanana na Mungu ilikufa. Maana yake ni nini? Roho itendayo dhambi ndiyo inayokufa. Ina maana sehemu ya mwanadamu yenye asili ya Mungu ilikufa. Dhambi ilikuja kuharibu asili ya uungu ndani ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Laana ikaingia, na ilipoingia laana, mauti ikaingia. Mauti ilipoingia, huyu hafanani tena na Mungu, sio mfano wa Mungu. Mungu afi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema baadaye mwanadamu unayemuona huyu akaanza kuingiwa na roho ambazo Mungu hakuwahi kumpa. Moja kati ya roho iliyoingia ni roho ya woga. Tulimuona mwanadamu anaanza kumwogopa Mungu bustani ya Edeni, anaisikia sauti ya Mungu anajificha. Mwanadamu na Mungu ni marafiki, walikuwa, Biblia inaonyesha walikuwa wanatembeleana bustani, na Adamu alikuwa anakwenda na kuisikia sauti ya Mungu. Leo Adamu anaisikia sauti ya Mungu, anakimbia, anajificha, kwa sababu tayari ndani ya nafsi yake ile asili ya uungu imeondoka, na ndani ya nafsi yake zimeanza kuingia roho za woga. Biblia inasema hatujapewa roho ya woga, tumepewa roho ya ushujaa. Bwana Yesu asifiwe. Uhusiano kati ya Mungu na wanadamu ukavunjika. Kwa nini ulivunjika? Ni kwa sababu dhambi ni uasi, na dhambi inaharibu asili ya Mungu ndani ya mwanadamu. Ina maana Mungu na mwanadamu hawakuwa pamoja, na ndio maana hata Hawa na Adamu wakajificha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu aliyeshughulika kumuumba mwanadamu ndiye ambaye alikuja kuthibitisha baadaye ya kwamba mwanadamu ametoka kwenye mpango wa Mungu, kwa sababu sasa hafanani na Mungu. Kama hafanani na Mungu, hana haki tena ya kurithi zile baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwanadamu alifukuzwa katika bustani ya Eden ambao Mungu aliitengeneza, akaiweka, akaweka na mito, akaweka na miti, akaweka mwanadamu aelimu. Haleluya. Lakini baada ya anguko, Mungu anaonekana anamfukuza mwanadamu kwenye bustani ya Edeni. Na maana mahusiano kati ya Mungu na wanadamu yalivunjika hapo. Mwanadamu hakufanana tena na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akaweka kerubi pale mwenye upanga wa moto akilinda njia ya uzima, ili mwanadamu asije akachuma matunda ya uzima akala akaishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini ninachotamani nikwambie tena ni kwamba mwanadamu huyu alipoteza nguvu kwa sababu roho ile pumzi aliyoingiziwa. Unapotenda dhambi nafsi yako inakufa. Haleluya. Ile asili ya Mungu inapokufa, ina maana kwamba Mungu alimuumba mwanadamu ili atawale. Tulisoma mara ya mwisho katika vipindi huyo, mwanadamu ndiye aliyepewa mamlaka ya kutawala hii dunia, aitishe, azae, aongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini akaja shetani akamdanganya pale palipo na nafasi ambayo mwanadamu alitakiwa kutawala, shetani ndio alitawala. Na hii inathibitishwa katika maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Natamani nisome ili ujaribu kutembea pamoja. Kwanza tukianza dhambi, dhambi ni uasi. Kila atendaye dhambi afanye uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa hiyo kifupi ni kwamba mwanadamu alifanya uasi mbele za Mungu. Hakutofautishwa na shetani, kwa sababu shetani naye alifanya uasi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Yohana wa kwanza 3:4, Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 3 mstari wa 4, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Mstari wa 8 pale pale anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa maana nyingine, mwanadamu alipotenda dhambi ya kuwa tena wa Mungu, alikuwa ni Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanazungumza, na ndio maana Mungu hakuwa tena na uwezo wa kumiliki mwanadamu, akamfukuza katika bustani ya Edeni aende akailime ardhi aliyotoka katika hiyo, na ambayo pia ardhi kwa sababu ya ile dhambi Mungu alilaani kila kitu ambacho mwanadamu kilikuwa apate kwa baraka, kwa sababu mwanadamu amemwasi Mungu, mwanadamu amepoteza kusudi la Mungu. Kama vile shetani alivyokokota theluthi ya malaika kule mbinguni, alipokuja duniani, haleluya, alichukua na mwanadamu akawa ni wa Ibilisi. Ardhi ambayo ilikuwa imebarikiwa kwa sababu ya mwanadamu, baada ya uasi na anguko, ardhi laaniwa. Haleluya, haleluya. Mtu mwenye mahusiano mazuri na wewe huwezi kumlaani sehemu ambayo anategemea kupata riziki. Akamwambia utakula kwa jasho mpaka siku utakaporudi ardhini, kwa sababu umeniasi mimi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwanamke umemsikiliza nyoka, na wewe mwanaume umemsikiliza mwanamke, wala hukuisikiliza sauti yako. Mungu akalaani mwanamke, akalaaniwa azae kwa uchungu, na tamaa yake itakuwa juu ya mwanaume. Mungu alikuwa amepanga mwanamke awe msaidizi wa mwanaume. Laana inapoingia, Mungu anasema mwanamke utatawaliwa, kutoka kuwa msaidizi mpaka kutawaliwa. Unajua iko tofauti ya kuwa msaidizi na kutawaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Iko tofauti, yaani kwamba wewe umetoka kwenye nafasi ya usaidizi, sasa utakuwa kutawaliwa. Kwamba kusudi la Mungu na asili ya Mungu ndani ya mwanadamu imeharibika, mwanadamu kufanana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana anasema atendaye dhambi katika ile Yohana 1 sura ya 3 mstari 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi ya Ibilisi. So huko ndipo tunapokwenda, ambapo tunatamani ujue kwanza, ujue anguko. Wakristo wengi leo hawajui anguko la mwanadamu, wanalichukulia kawaida sana, na wanapochukua Yesu kufa pale msalabani wanachukua kawaida sana, lakini nataka nikwambie kilikuwa ni kitu kikubwa mwanadamu kuanguka pale bustani Edeni, lakini pia ni kitu kikubwa Yesu kufa kwa ajili ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na usipojua hivyo huwezi kuthamini wokovu ulionao, na ndio maana inakuwa rahisi wewe kumwacha Yesu aliyetufia. Biblia inazungumza katika pale pale mstari wa 10 Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Ina maana hapa duniani wako watoto wa Mungu na wako watoto wa Ibilisi, lakini wakati wa anguko mwanadamu alikuwa ni mtoto wa Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini anasema hivyo? Anasema mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda nduguye. Nikwambie nini? Unapokuwa na asili ya Mungu unatembea kama Mungu. Haleluya. Sio ajabu tai kutembea kama tai, sio ajabu, kwa sababu ndani ya tai ipo asili ya tai. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ipo asili ya tai kuishinda dhambi, kama Yesu alishinda dhambi na ndani yetu ipo asili na uzao wa Yesu, ina maana sisi kushinda dhambi sio kitu cha ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ndani yetu ipo asili ya yule aliyeshinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Wala sio kitu cha kuhangaika, wala sio kitu cha kufunga na kuomba, ni kitu cha kufundishwa ili utembee sawasawa na uwezo wako. Bwana Yesu asifiwe. Maana ndani yako tayari upo uwezo. Kinachokosekana kwako ni mafundisho ya kutembea kama mwana wa Mungu uliye na asili ya Yesu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inazungumza katika waraka wa kwanza wa Yohana pale pale sura ya 3 na kwenda mstari wa 9. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu atenda. Watu wanajiuliza, hivi Biblia imekosea? Yaani Biblia haijawahi kukosea. Hatendi dhambi kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake. Yaani huyu mtu aliyezaliwa na Mungu, uzao wa Mungu unakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yohana 1 mstari wa 12 hadi 13 anazungumza wazi, kila aliyemwamini alimpa uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Hawa ndio wale ambao Biblia inazungumza hawakuzaliwa kwa damu wala kwa mwili wala kwa mapenzi ya mwili wala kwa mapenzi yoyote, bali mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana asili ya kuishinda dunia, kama Yesu alishinda dunia, sisi ndani yetu ni uzao wa Yesu, tunao uwezo wa kushinda. Kwa hiyo uwezo wa kushinda dunia uko ndani yetu. Kinachokosekana ni mafundisho ya jinsi gani ya kutembea kuishinda hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ni kushinda dhambi, ukiona leo kuna watu wanashindwa dhambi ni kwa sababu hawataki kujibidisha kujifunza katika kuwa washindi, maana Yesu ameshaweka uzao ndani yake. Na ndio maana ukisoma katika ile Isaya 53 mstari ule wa 10, lakini Bwana alidhibitika kumchukua, amemhuzunisha, atakapoifanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake. Ina maana upo uzao wa Yesu. Uzao wa Yesu ni uzao unaotokana na wale waliomwamini. Hakuna njia nyingine unaweza kuzaliwa. Ndio maana anasema kilichozaliwa na roho ni roho, na kilichozaliwa na mwili ni mwili. Unapomwamini Yesu, anakupa uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Baada ya hapo, ukishampokea Yesu, unaenda kubatizwa katika maji. Haleluya. Na kubatizwa katika Roho. Kilichozaliwa na roho ni roho, kilichozaliwa na mwili ni mwili. Ndani yako kuna uzao wa aina mbili. Upo uzao wa mwili, upo uzao wa roho. Uzao wa mwili hauwezi kuondoka kwako, kwa sababu huu ndio unakufanya wewe uwepo hapa duniani. Wewe ndio wito mwanadamu. Ukiondoka uzao wa mwili, wewe hauitwi tena mwanadamu, unakuwa ni roho ambayo haionekani kwa macho ya damu na nyama, haiwezi kumiliki hivi vitu. Kwa hiyo ndani yetu sisi upo uzao wa mwili na upo uzao wa roho. Ili uzao wa aina mbili unashindana, lakini ahimidiwe Kristo Yesu aliyeleta uzao wa kushinda dhambi. Maana uzao wa kwanza ambao ni wa Adamu ni uzao ulioshindwa dhambi. Ukitembea katika mwili umejihakikishia kwamba unashindwa na dhambi, kwa sababu ule ni uzao ambao ulikwisha kushindwa dhambi. Mungu kwa upendo Akatuletea uzao mwingine ndani yetu ambao uliharibiwa na dhambi. Huu uzao wa leo hauharibiki kwa dhambi, maana wenyewe ulishinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Huu uzao wenyewe haufi kwa sababu ule wa kwanza ulikufa kwa sababu ulikuwa ni uzao unaoshindwa na dhambi. Huu wa pili haufi kwa dhambi kwa sababu wenyewe unaishinda dhambi. Haleluya. Nao umewekwa ili kuishi milele. Kwa hiyo ni lazima ujue ndani ya mwanadamu huyu tunayetembea ipo zao za aina mbili. Ndio maana natamani nikwambie neno moja ambalo tulisoma wakati uliopita, lakini linaweza likakusaidia tena katika kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni katika Mwanzo 5. Mwanzo 5 ukianza mstari ule wa kwanza. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipomuumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya. Tukirejea Mwanzo 1:26, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawala. Mwanzo 1:27, Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Haleluya. Ina maana alikuwa afi. Haleluya. Ilikuwa ashindi dhambi. Ilikuwa ni mtu ambaye ni mkamilifu mbele za Bwana. Alikuwa amebarikiwa, alikuwa na nguvu ya kutawala. Haleluya, na kumiliki baraka zote za Mungu. Lakini ukisoma Mwanzo 5:3, Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana. Biblia haisemi tena akazaa mwana kwa sura ya Mungu, akazaa mwana kwa sura yake na kwa mfano wake. Ina maana wazao wote wa Adamu waliozaliwa, ikiwa mimi na wewe tulizaliwa, tulifanana na Adamu kwa sura na kwa mfano. Lakini huyu mwanadamu amekwisha kuanguka, hafanani tena na Mungu. Haleluya. Tunarithi laana, tunarithi kufa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunarithi mambo mengi yaliyotokana na Adamu. Maana yake tunapozaliwa hatufanani na Mungu, na sio kila mwanadamu anayezaliwa anafanana na Mungu. Na ndio maana Biblia inazungumza wazi kabisa, asiyezaliwa mara ya pili hawezi kurithi ufalme wa Mungu. Wakristo wengi wanashindwa kuelewa, ni kwa sababu pale unapozaliwa mara ya pili anazaliwa kiumbe kipya kingine ndani ya kiumbe cha zamani. Bwana Yesu asifiwe. Kile kiumbe kipya kinaleta uwezo mwingine ndani yako wa kushinda dhambi. Haleluya, kuyashinda mauti. Anasema mkiwa ndani ya Kristo mjapokufa mtaishi, maana hakuna yeye ameshinda mauti. Ukisoma ya kwamba walifanana, Bwana Yesu asifiwe, na katika Adamu wakatoka wanaume na wanawake. Lakini nataka nikupeleke kidogo, ukisoma Warumi 5:14, walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo ilitawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu. Ni kwa nini mauti ilitawala toka Adamu mpaka Musa? Musa inapozungumzwa ina maana kwamba mpaka kipindi chote ambacho bado walikuwa wanatumia Torati, walikuwa chini ya Torati, mpaka pale alipokuja Yesu, mauti ndio imekoma pale, kwa sababu mzao amekuja ni mzao ambaye anashinda mauti, naye uzao wake utakuwa juu ya mwanadamu, ndani ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mimi na wewe ndani yetu tuna uzao wa aina mbili, na uzao huu unapambana, lakini yule anayenenda sawasawa na uzao wa Kristo ndio uzao wa Roho. Kilichozaliwa na mwili ni mwili, na kilichozaliwa na Roho ni roho. Na ndio maana unaweza kuzaliwa leo ukaokoka leo usione mabadiliko yote, kwa sababu mwili bado unao. Haleluya. Na nafsi bado inao, lakini haimaanishi kwamba roho yule wa rohoni hajazaliwa, amezaliwa, ila yule wa rohoni anatakiwa afundishwe sasa kutembea. Na ndio maana unaweza ukaokoka leo bado ukaendelea ukiona bado na tabia zako zile za asili za kuendelea kufanya haya, si ndio? Mbona nimeokoka sibadiliki? Yule wa rohoni yupo, anachotakiwa sasa ni kufundishwa ili ujue jinsi ya kutembea na yule wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Ili uweze kutii kutembea wa rohoni. Kwa hiyo yule wa rohoni anakuja kwa jinsi ya mafundisho ya neno la Mungu ambalo litatufikisha katika ujuzi ulio wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kosa na tatizo kubwa la sasa ni kwamba Wakristo wengi hawawezi kufikia ujuzi wa kweli kwa sababu hawafundishwi neno la kweli la Mungu. Haleluya. Hawafundishwi. Kwa hiyo tutabaki na walokole wengi ambao bado ni wachanga, wana tabia za mwilini. Hawamaanishi kwamba yule wa rohoni hayupo, yupo, lakini yule wa rohoni ameendelea kuwa mchanga, wakiendelea kukaa naye katika uchanga huo, na wakifa hawaendi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana asiyeongozwa na Roho, kwa maana yule asiyeweza kuyatiisha matendo ya mwili kwa Roho hawezi kuwa mwana wa Mungu. Biblia inasema katika Warumi 5:14, narudia, walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi. Yaani hata kama hujafanya dhambi ilikutawala, ifananayo na makosa. Hata kama hukufanya dhambi inayofanana na Adamu, lakini wewe ulizaliwa uzao wa kufanana kwa sura na mfano wa Adamu, mpaka aje yule ambaye ni uzao wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Wakorinto wa kwanza 15:22, kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watarudishwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ninachotamani nikwambie ni kwamba wewe unao uwezo ndani yako kama umempokea Yesu kwa kumaanisha kutoka moyoni. Haleluya. Umebatizwa, na hapa nitakuja kwenye ubatizo baadaye. Ubatizo umechezewa, lakini kuchezewa kwa ubatizo ni ujanja wa shetani kuhakikisha kwamba hazaliwi rohoni mtu. Haleluya. Yule wa rohoni hazaliwi. Na ndio maana ziko batizo za aina nyingi, lakini ubatizo wa kweli ni upi? Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kukimbia mbele, lakini lazima tuweze kuambiana kwamba upo ubatizo wa kweli ambao ukibatizwa katika huo na kwa jina la Yesu Kristo ndio umezaliwa katika roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Timotheo wa kwanza 2:5, Timotheo wa kwanza 2:5, natamani kwenda haraka maana muda wangu unakimbia. Unasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, yaani mwanadamu Kristo Yesu. Anaposema mpatanishi, ina maana kulikuwa na kutokupatana, fellowship, mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu yaliharibika. Mwanadamu alikuwa wa Ibilisi. Haleluya. Lakini lazima aje mpatanishi ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya. Yesu Kristo amekuja kurejesha mahusiano yaliyoharibiwa pale katika bustani ya Edeni kwa sababu mwanadamu alitenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika Yohana 16 mstari wa 11, kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Kwa nini nasema mkuu wa ulimwengu wakati Mungu alishampa wakati anaumba mamlaka na utawala wote mwanadamu? Ni kwa sababu mwanadamu alipoasi alianguka, uwezo wa kutawala, kusema roho ndiyo itiaye nguvu, iliondoka. Hakuwa na nguvu, alikuwa mtawala bila nguvu. Haleluya, unanielewa? Ni mtawala asiye na nguvu. Nini maana ya mtawala asiye na nguvu? Ni mtawala ambaye hawezi kutimiza majukumu yake kama mtawala, yuko pale tu kama bendera afuata upepo. Haleluya. Lakini shetani alipokuja, kwa sababu alikuwa na nguvu, yeye ndo akatawala. Haleluya, akatawala. Bwana Yesu asifiwe. Leo natoa mfano ambao inawezekana sio mzuri, na mimi sipendi kuleta matokeo malingano. Wakati ule tulikuwa na nchi ambayo ilikuwa na Watanzania, lakini walipokuja wakoloni, sisi tulikuwa hatuna nguvu, wenyewe wakatutawala. Bwana Yesu asifiwe. Walitutawala kwa sababu Sio kwamba sisi si wenye nchi na sisi sio watawala, sisi ni watawala, lakini hatuna nguvu dhidi yao. Kwa hiyo sisi tunatawaliwa na wao. Kwa hiyo anayeonekana mtawala ni wao na wala sio sisi. Mpaka pale sisi tulipopata nguvu, nguvu ya elimu, nguvu ya ushawishi, nguvu ya kila kitu, tukapewa uhuru. Kwa hiyo tukarudi kwenye utawala wetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mimi na wewe ni watawala, lakini mpaka atakapokuja yule mwenye kututia nguvu, maana kabla ya hapo yuko aliyetawala ambaye ni Shetani, ambaye Yesu mwenyewe anasema ya kwamba mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Angalia katika Mathayo 4 mstari wa 8 mpaka wa 10, Ibilisi anamjaribu Yesu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari zake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alimwambia, nenda zako Shetani, kwa maana umeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Yesu anamkiri ya kwamba Shetani ndiye mkuu wa ulimwengu, amekwisha kuhukumiwa. Amekwisha kuhukumiwa ya kwamba hukumu yake tayari imebaki tu udhihirisho wa siku ya hukumu ambayo tunaingoja. Lakini pia Yesu akumwambia, nenda zako Shetani, mali na fahari zote za dunia hizi ni za Mungu. Hakusema hivyo, alisema tumsujudie Mungu, kwa sababu anajua fahari zote na mali zote hizi ni za Shetani. Na ndio maana Yesu anazungumza mahali pengine, itakusaidia nini kupata mali zote, haleluya, starehe zote na anasa zote na kuipoteza nafsi yako? Bwana Yesu asifiwe. Ina maana katika haya duniani hakuna la Mungu hata moja, hakuna la Mungu, na ndio maana tumekuja bila kitu na tutaondoka bila kitu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na ndio maana ukisoma katika waraka wa kwanza wa Yohana 2:15 anasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia, maana mtu akiipenda dunia kumpenda Baba hakumo ndani yake. Yaani hiyo ni hesabu inaitwa ya automatiki. Haleluya. Ni kwamba wewe ukishakuipenda dunia, haleluya, ni kwamba kumpenda Mungu hakupo ndani yako, maana dunia hii ni ya Shetani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na anayependa dunia hii yupo kimwili, yule aliye kiroho haiwezi kuipenda dunia, maana tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii imekwisha kutoweka. Mara mwisho nilikwambia katika plani za mbinguni, ukienda kuuliza unaambiwa hatuna dunia hii, imeshatoweka. Tuna mpango wa mbingu mpya, nchi mpya. Ramani ndio hii, miji imekwisha andaliwa na huu mji wa Yerusalemu mpya Yohana ameshauona unashuka kutoka mbinguni. Huko ndiko ambapo watakatifu watakapokaa, wateule wa Bwana. Habari ya dunia hii na mbingu hii, hizo zimewekwa akiba kwa ajili ya moto siku ile ya hukumu, haipo kwenye mpango wa mbinguni tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana Biblia inazungumza katika waraka wa pili wa Petro 2:17 anasema, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno hili, zikilindwa na siku ya hukumu ya kuangamia kwa wanadamu wasiomcha Mungu. Kwa hiyo ukiipenda dunia hii, wewe utaangamia na dunia hii. Ila mimi wa rohoni ninatakiwa nitembee katika roho, nipende ile mbingu mpya na nchi mpya, niambatane na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana kutembea katika roho ni msingi mkubwa wa Kristo baada ya kuokoka. Watu wengi wataishia kuokoka lakini wasione mbingu, kwa sababu ujuzi wa kweli wa kutembea katika roho haupo, na mafundisho ya kweli ya kumfundisha Mkristo atembee katika roho hayafundishwi tena. Bwana Yesu asifiwe. Wamejaa shuhuda, haleluya, zimejaa shuhuda, sio mbaya, zinakufresh wewe na kukutia nguvu, lakini unaweza kutembea katika roho? Hilo ndio jambo la msingi sana, maana kama hauwezi kutembea kwa roho, wewe sio mwana wa Mungu, na kama sio mwana wa Mungu, ina maana huwezi kwenda mbinguni. Kwa hiyo baada ya kuokoka, kitu cha msingi kilichofuata ni mtu ajifunze kutembea katika roho, ambapo kanisa la Wakorintho Mtume Paulo analijutia ya kwamba toka limeanzishwa watu wameokoka mpaka sasa hawawezi, kwa sababu wana tabia za mwilini. Mtu mwenye tabia za mwilini ni mtu mwenye nafsi Haleluya. Adamu unayemjua wewe, Adamu wa kwanza ambaye ndiyo mtu wa asili, alikuwa na nafsi tu na mwili, roho ilikwisha kuharibika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na roho kwa maana aliharibu mahusiano yake na Mungu. Haleluya. Na ndio maana ukiangalia zamani, ukimwona mtu anazaliwa na Roho Mtakatifu, wengine wanazaliwa toka tumboni mwa mama zao. Kina Samson atakuwa mnaziri toka tumboni. Yaani huyo amekuja full tayari, mwili na roho na nafsi zimewekwa ili Mungu aweke. Mungu hakuweza kuweka nguvu ya Mungu ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo nguvu ya kushinda dhambi ilikuwa haipo. Na ndio maana hawa watu walipewa torati inayotawala mwili, kwa sababu hawakupewa chengine cha kutawala roho, halikuwa hawana roho. Bwana Yesu asifiwe. Roho iliharibika. Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano ya Mungu na wanadamu, ndio maana anasema siku za mwisho nitamimina roho yangu. Na maana watu watakaokoka watakuwa na roho wa Mungu wengi, kwa sababu ndani yao ipo asili ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo ninachotamani nizungumze mahali hapa ni kwamba Biblia inazungumza, ninatamani nisome neno moja ninapoenda kuhitimisha, ili ukija Jumapili ijayo kwa msaada wa Mtakatifu, ni kwamba Torati ilitawala mwili. Haleluya. Haikutawala roho, lakini asili ya Torati ni roho. Na ndio maana anasema katika Warumi 7 mstari wa 14, kwa maana twajua ya kuwa Torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Na kwa sababu pale mwanzo mwanadamu alikuwa ni nafsi na mwili, Torati ilitolewa ili itawale mwili. Haleluya. Na kutawala mwili ni kama vile kuna wanasema kuna negative na positive enforcement. Yaani kama hivi mimi ninapotaka mtoto wangu awe na adabu, lazima kuwe na mahusiano kati ya tabia mbaya na adhabu inayompa. Haleluya. Kama mtoto ni kikojozi, ili kikojozi sio tendo la mwilini, ni tendo ambalo liko ndani. Maana mtoto anakojoa, anajikojolea akiwa amelala, si ndio? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unamfundisha kutawala hisia za mwili wake kwa kumchapa bakora. Kwa hiyo ipo mahusiano kati ya fimbo na tabia. Si unaelewa? Kwamba kwa sababu nakojoa mimi nakuchapa fimbo. Kwa hiyo mtoto anaanza kujitahidi asikojoe, lakini ule uwezo wa kukojoa hauko ndani yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka aje atakapofika umri fulani ataacha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nyingine ipo kingine zaidi sitaki kuzungumza, lakini nataka nizungumze nini? Upo uhusiano kati ya mtoto kiongozi au mwizi na fimbo. Yaani anapoiba unamchapa fimbo, tena wakati mwingine unamshikisha, umeiba ile, shika, unamchapa. Ipo mahusiano kati ya fimbo au adhabu na ile kosa, ili mtoto atakapotaka kwenda kuiba anakumbuka, nilichapa leo si. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio kwamba ndani ya roho yake hataki kuiba, ndani ya roho yake tamaa inawaka ya kuiba, anatamani kuiba, lakini ile adhabu ndiyo inamfanya aache kuiba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo torati ilikuwa kama ni adhabu, kosa kwa adhabu, inatawala mwili, lakini ilikuwa ishughuliki na mambo ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwanadamu hakuwa na roho, utawezaje kumwambia ukamwekea? Kwa hiyo asili ya torati, na ndio maana wanasema torati ni kivuli cha mambo mazuri yajayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana Yesu anasema haki zenu zisipozidi haki za Mafarisayo hamwezi kurithi ufalme wa mbinguni. Kwa sababu Mafarisayo walikuwa wanaenenda kimwili na torati ilikuwa, kwa hiyo walikuwa wanajitahidi sana kuhakikisha mambo ya mwilini yako vizuri.
Lakini mimi nawaambia, yoyote amuoneaye ndugu yake hasira, hasira sasa ni kitu cha rohoni, si ndio? Haleluya. Amekwisha kufa. Na yote anayemfyolea ndugu yake atahitaji hukumu. Haleluya. Atakayemwapisha ndugu yake atapata hukumu. Kwa hiyo ninachotaka kukwambia ni kwamba Torati asili yake ni rohoni, lakini ilikuwa bado haijawekwa rohoni kwa sababu yule mtu wa rohoni alikuwa amekufa kwa mwanadamu. Mpaka pale atakapozaliwa mtu wa rohoni, ndipo torati itatolewa katika mwili na kupelekwa rohoni, ili torati itawale roho. Bwana Yesu asifiwe. Ili mimi na wewe tuenende katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa maana nyingine, ninachotaka kukwambia, mtu akikwambia haupo, hakuna torati, haijui Biblia na anaitafsiri vibaya. Torati ipo, tena torati asili yake ni rohoni. Haleluya. Lakini mimi nikiwa mtu wa rohoni, nikienenda chini ya roho, sipo tena chini ya torati, bali niko chini ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 4. Basi mwanadamu wa tabia ya asili apokei mambo ya roho kwa Mungu. Yule mwanadamu wa tabia ya asili, yule mwanadamu mwenye tabia ya asili, Adamu wa kwanza, hawezi kupokea tabia, hawezi kupokea mambo ya roho. Haleluya. Na ndio maana pengine wanasema msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi. Kuna watu watakuja kanisani wanaona ujinga. Wale ni watu wenye tabia za asili, hawajazaliwa upya, hawana roho, hawawezi kuyapokea mambo ya roho. Maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Sasa kama yatambulikana kwa jinsi ya rohoni, ina maana mtu mwenye asili ya Adamu hawezi kuyatambua. Na ndio maana sehemu fulani Yesu anazungumza, mtu asipojaliwa na Baba, asipovutwa na Baba hawezi kuja kwangu. Maana ni lazima uvutwe. Na ndio maana mahali pengine anasema, sio ninyi mlionichagua mimi, mimi ndio nimewachagua nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwa asili yako wewe ya mwanzo, hata wokovu, wengi hapo ukiulizwa, walishahubiriwa kabla ya kuokoka, walishahubiriwa kuokoka, lakini walikuwa wanaona upuuzi. Haleluya. Kuna wengine wamehubiriwa zaidi ya miaka 3, 4, 5 hadi 10, kuokoka okoka, okolewa bwana, hawa ni nini? Kwa sababu yule mtu mwenye tabia ya asili, haleluya, kwake hawezi kuyapokea mambo ya Roho wa Mungu kwa sababu ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mpaka pale Yesu alipotupenda, Mungu alipotuvuta kwa Yesu, ina maana tulipendwa, mimi na wewe tulipendwa, na hatukuokoka kwa kawaida. Kuiacha dunia jamani ni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni lazima umejaliwa na Mungu kuja kwa Yesu. Ulipokuja kwa Yesu ukamwamini Yesu, ukapewa uwezo wa kuwa mwana wa Mungu, ukabatizwa, sasa unaye Roho. Bwana Yesu asifiwe, ambaye Biblia inasema analia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya kuukomboa wakati, nimetamani niishie mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nyakati nyingine tutaendelea kadiri ambavyo Roho Mtakatifu anatamani tuendelee kujifunza, ili tuendelee kufikia ukamilifu ambao ni wa Roho, ambao mimi na wewe tunapaswa kutembea nao. Na ukishafikia ukamilifu, watu wengi leo wanaona ulokole ni shida sana. Ulokole sio shida, wala kutembea katika roho sio shida. Ukifundishwa kutembea, haleluya, na asili yako iko ndani yako, ni rahisi mno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akubariki na akutie nguvu, uwe ni mtendaji wa neno na wala si msikilizaji wa neno. Amen.
Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Hapo mwanzo palikuwa.